Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Takatifu.
Amen. Kile nilichokiona pale sio kiumbe cha kawaida.
Mkaka tapeli jamani. Jamani, jamani mkaka huyu jamani. Kweli ndio kwa kuniuzia mimi hivi kweli jamani, hivi hivi kweli hivi hivi kweli hivi.
Nani tena aliyeweka uchafu hapa huyu? We Naya. Naya. We Naya. We Naya. Naya. Mjo. Uchafu wa nini? Uchafu wa nini unatupa tupa ovyo? Au kuna watoto walikuja kucheza hapa?
Yaani kaka wewe acha tu alionikuta. Kuna chinga mmoja hivi kaja hapa akagonga mlango, kaniambia eti anauza viatu.
Nini shida? Chinga?
Chinga eh.
Mtaa wetu kuna chinga gani huu mtaa wetu ndugu?
Ndio sielewi, alikuja kaniambia anauza viatu. Nikaingia tuna mambo ndani nikampatia hela yake, nimetoka nje. Yaani kaka mimi hapa sielewi jamani.
Umempatia nini chinga akakufanyia nini hiyo chinga?
Nimempa hela, naingia ndani nakuta na vitu ndio hivyo kweli kaka yani.
Yaani yeye ndo amekuuzia hivi?
Ndio.
Anaitwa nani huyo?
Umekuja moto moto, niambie ombe.
Shoga yangu wewe acha tu story niliokuja nayo.
Niambie.
Shoga yangu nikwambie kitu.
Niambie.
Kuna kitu nimesikia. Kuna mwalimu mgeni anakuja.
Mwalimu mgeni?
Ndio.
Umeambiwa au umesikia?
Shoga yangu nimesikia.
Lakini sidhani kwa ile shule.
Na wewe babu. Bwana wewe unapenda kunilalia lalia kishamba hapa na wewe.
Ah, wewe una nguvu sana ndugu yangu wewe. Una kifua mwanangu.
Sikiliza kwa mimi nguvu zangu zinakuhusu nini?
Sasa mwanangu.
Mwanangu ni.
Na dili mwanangu, nimepiga dili.
Dili gani?
Na pesa, si wewe umekaa tu, umekaa kama mtungi hapa utafuti pesa wewe ndugu yangu. Pesa hazimfuati mtu, pesa mtu anazifuata bwana.
Wewe. Kazifuate mwenyewe, ngoja nikuonyeshe matinginingi. Mimi mwenyewe pesa ninazo babu.
Nini?
Umeona makuti haya? Unataka nini wewe?
Ndugu yangu. Sasa mwanangu, nauza kuku bwana, nauza kuku mwanangu.
Achana nazo.
Mimi nakuletea chapu.
Unataka kunipiga wewe, nimekushitukia. Una kuku wewe?
Wapo wengi tu. Kuna wale wanaitwa kuku kienyeji, wanaitwa broiler, sijui broiler.
Yaani wewe una kuku hata kuku huwajui.
Kuku bata.
Unataka kuniibia live. Yaani sema sikiliza, sema tu bwana, bro, nipe hata buku, nikupe buku, eh?
Kuna nyingine jina, kuna kuku anaitwa bata.
Maisha mengine ndio endelee kunipa story hapo.
Anyway.
Unaanza kuniletea swaga za wizi hapa eti.
Jamani.
Haya, tuendelee na story eh.
Sasa mwanangu, leo nimepiga dili. Unaelewa? Nimeona mwanangu maisha yani nayo hayaeleweki. Jamani. Kamua kumpiga mtu wa watu, mtoto wa watu ni mzuri, yani ameumbika.
Anaitwa nani sijui jina lake jina nimelisahau. Anaitwa nani? Jina lenyewe gumu kaka, mimi hata mimi simjui, sijaita muona kwanza.
Huu mtaa wetu hakuna chinga. Chinga gani?
Yaani kaka mtu mwenyewe mimi hata simjui, anasema anaitwa nani? Anaitwa nani vile Mungu wangu yeye? Amesema anaitwa Mr. Gobole, Gobole, Gobole hivyo kasema hivyo.
Mr. Gobole. Gobole?
Gobole.
Mrefu hivi?
Mrefu.
Yule sio chinga yule, atakuwa tapeli, atakuwa kaiba vitu vya watu anakuja kuuzia.
Yaani kaka mimi ndo hata sielewi, yaani ndo hata sielewi.
Yule ana njaa tu yule. Nda amekupatia hivi vitu. Wewe ukuangalia?
Yaani kanipatia, nikaingia ndani nikachukua hela nikampa. Sasa nikienda ndani niangalie vile, nakuta tu ndio hivyo. Nilimwangalia huko kote simuoni.
Sikia, haina shida. Wewe nitajua nitampata vipi. Hivi wewe utatupa huko jayo utavichoma moto.
Sawa.
Wewe unajua namna ya kumalizana naye, wewe mwache wewe.
Sawa kaka.
Sidhani. Akidumu basi ni mauzauza naye anayo. Maana ile shule ina mauzauza.
Kweli? Ila na mimi nasikiaga hivyo, sijui kweli.
Kila mwalimu anayekuja lazima akimbie. Kama asipokimbia ataondoka, atakuja.
Kweli?
Ndio.
Shoga yangu ndio hivyo tu nilikuwa nakwambia mimi.
Lakini hapo.
Na umempigaje? Naona
Ndugu yangu, nilipita mtaa wa kati.
Mr. Gobole.
bwana
Mambo.
Nijuze babu.
Fresh tu.
Mr.
Unyangisi.
Kanivali, Kanivali. Toka siku ile hujaja kunisalimia ndugu yangu.
Naona mambo mengi rafiki yangu.
Mambo mengi.
We
Mambo ni mengi sana.
Kivipi ni mengi?
ndugu yangu, ndugu yangu, mbona na wewe ni adimu sana kama jasho la kuku vipi? Eh?
Pilika pilika rafiki yangu huku na huku, tunatembea huku na huku, si unaelewa tena.
Mbona kama una budi hapo?
Bundi wapi na wewe?
Au wewe ndugu yako umegeuka kuwa mchawi siku hizi, maana mabundi ndio kazi yake.
Si budi huyu?
Eti
Hao ndio wanga hao.
Eh.
hamna, hii ni nembo tu, sio ati ni.
Hebu tupe habari mwanangu za huko inakuwaje?
Sababu sasa rafiki yangu kwanza
Eh.
Kaa ndugu yangu.
Eh bwana, kukani kule.
unajua nini?
Ila yani hapa story kula kwenu. Eh?
Nyie ni rafiki zangu sana.
Eh.
Yaani tunaweza kusema nusu ndugu. Hapa mtaani kuna tatizo. Hivi mnalijua hili?
Tatizo gani? Tatizo gani tena na wewe? Umetuletea stori za kututisha hapa si? Wewe sikiliza bana, mbona na wewe uelewi kueleweki na wewe?
Hapa mtaani kuna mauzauza.
Mauzauza.
Nadhani Mr. Gobole mara kwanza nilikwambia, sio kila mtu unayemuona unataka kumshobokea.
Wanauza. Ah, siku ile.
Ndio. Hapa mtaani kuna
Naenda.
umakini unatakiwa. Sio kila mtu unayemuona unataka kumshobokea. Sasa wewe Mr. Gobole wewe unaweza kumuona mdada
Ngoja. We, babu we, sikiliza. Wewe unataka kutuambia hapa mtaani pana jini, si ndio maana yake?
Huo ndio umeenda kwenye pointi nzuri.
Wewe
Hapo.
Kuna kitu.
unatutisha we, ili mradi yani hata kwenye misere tusiende kwa sababu kuna hilo lizombi lako ambalo mmetuletea story hapa.
Sio kwamba nawatisha. Sio kwamba nawatisha. Jamani, ninachokiongea
Unaongea nini?
nina uhakika.
Una uhakika gani?
Na kwa sababu mimi ninachoongea nina ushahidi kabisa.
Yaani wewe una ushahidi? Una ushahidi gani? Kwa kutuambia wewe kwamba yani wewe sijui kuna majini, sijui kuna mauzauza.
Sikia nikwambie.
Ehe.
Unajua wewe mwenzako ananielewa kitu lakini wewe hunielewi.
Ehe. Nakuelewa nini sasa?
Mimi ndo nakwambia.
Yaani wewe hakuna cha kukuelewa wala nini. Wewe unatuambia nini?
Umeona hiyo? Mr. Gobole unamuona huyo?
Na nini sasa?
Unamuona huyo?
Pana nini hapo wakati ni dirisha hiyo?
Kumbe kamelewa eh.
Ni amuone huyo mtu nyinyi?
Wewe si dirisha hilo.
Inamkubali huyu. Kunywa veve haka.
Unaona huyo? Huyo sio mtu huyo.
Wewe mbona sisi hatuone kitu chochote wewe?
Inakubali.
Mr.
Wewe Gobole.
Gobole wewe ni nini?
Hebu tuone, angalia kuna nini huko.
Sindikio.
Huyo ni mvuta bangi. Wewe kwanza nenda bwana.
Hivi jamani mnaona amuone?
Wewe sikiliza, wewe usitupotezee time hapa.
Inamkubali huyu, inamkubali huyu.
Mbona kama unatupigia makelele hivi?
Ni amuone huyo hapa?
Wewe mtu yuko wapi
Umekunywa
Sio mtu huyo.
bwana?
master eh. Umekunywa master.
Wewe utakuwa umechanganyikiwa. Sasa hizo bangi mnazovuta hizo.
Umekunywa varu.
Aisee, inabidi tuwe makini.
Achana na sisi bwana. Wewe hamna kitu chochote.
Tutaisha hapa mtaani, mimi nawaambia.
Wewe unatupigia tu makelele bwana.
Kanivali.
Wewe afu na wewe sikiliza, marafiki zako wengine hawa, angalia, kuwa makini nao. Sawa?
Habari mzima upo?
Nzuri tu, mi mzima. Habari hapa?
Salama. Inaonekana we mgeni katika hiki kijiji,
Ya.
umetokea wapi?
Mi ni mwalimu, nimetokea huko Hakalagwa. Kwa hiyo ndo nimeingia sasa hivi hapa, nimeajiriwa, nafanya kazi hapo shule ya Hasankwa.
Ah, shule ya hapa karibu hapa.
Inaonekana we ni mganga.
Ndio, hujakosea, nikuonyeshe manjonjo yangu.